Kumekuwa na game mingi, activities ni mingi. Rugby imekuwa hapa Mbale versus Chavakali, walimu wamecheza, kuna timu zingine za Vihiga ziko hapa. Hockey iko huko pia inaendelea, Chavakali High School, timu yetu ya hapa pia inacheza, na tunashukuru sana. Kitu kama hii inaleta walimu na wanafunzi pamoja so that tuepukane na mambo mabaya huku nje na tuweze kukeep pia wanafunzi wetu ready for the matches that are going on.
This part of the talent development of the team and looking for teams that are going to participate at the sub-county championship starting on Thursday next week. Then immediately after hapo tutapata teams zenye zitaenda county championship the first week of March. This championship WASA is actually meant to be able to identify and be able to nurture students with various talents. We are very lucky enough during the championship tuliweza kupata watu wa Kenya Academy of Sports who were able to scout some of our players and also making a follow-up on players who are already in the camp.
I'm Walume Brian, the debate patron in Chavakali High School. So today, the 16th of February, we are hosting our annual debate extravaganza at the Chavakali High School. So far, we have almost 26 schools that have registered and have participated. Among them, Chavakali, Maseno, Butere, Keveye, and many more. And this is an annual thing that gives the students an opportunity to actually learn, getting to know more of the topics in terms of climate, gender-based violence, and CBC and whatnot. So I believe this is a platform that will assist our students in terms of reading more about what is expected of them, in terms of other things that are outside the curriculum, to a consensus. And actually this creates a pacifying effect in terms of creating peace among students and also Kenyans by extension.
Hiyo upungufu wa kujiingiza katika zile mambo za uhalifu, na tena inafanya hata tumekuwa na vijana wengi hapa ambao wamepata scholarship ya kuendelea na maisha yao.
Kama hii inaleta watu pamoja, na kwa mfano huu mfumo mpya huu wa CBC nasema kuleta talent tofauti kwa wanafunzi wetu. Kwa hivyo sisi kama walimu, sisi kama watu wa nje, tukisaidia kucheza na hao watoto tunaleta discipline, tunaweza kuangalia na kutap talent, kwa sababu tushaona mwanafunzi mzuri amecheza hapa, akimaliza shule anaweza ingia kwa club tukamsaidia huko nje na anaendelea kupanda hivyo. Muhimu ni kusaidia agencies kama Kenya Academy of Sports ambao wanatafuta pia vijana wadogo ambao ni wazuri sana hapa chini. Na vile coach mwenzangu amesema hapa, wanaweza kuwasaidia, wanamwangalia huko, wanamtafutia shule mzuri yenye inaendeleza hivyo, kama shule kama Musingu, Kakamega High School, Chavakali iko hapa, Vihiga Boys wako, tunawasaidia hata na wasichana.
Tunaendelea na timu ya wasichana, vijana wadogo. Pia niko kwa timu ya senior na tena niko kwa timu ya wazoefu ambayo tuko nayo kwa sasa. Na hii ni timu ambaye tulizindua karibu miaka 2 iliyopita, na ni kwa ajili ya kuleta wazoefu pamoja, kuliko kukaa mbalimbali na kuweza kufunza wale vijana.